Mtaturu hapa anasema mwafangana, habari yanyu mwifona maana ilandamo mwena wanyiramba muleleani mpola kukaya. Wasukuma wenzangu, ababa na mamayo mulimula kaya mola. Mheshimiwa kaka yangu Mheshimiwa Job Ndugai, mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, ambaye ndio kiongozi wa muhimili wa bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nichukue nafasi hii kwa kweli kwa heshima kubwa, kwa niaba ya Wanaikungi, kwa niaba ya Wanasingida Mashariki, kukukaribisha sana kwenye wilaya yetu. Karibu sana, tumpigie makofi mengi sana. Sisi wabunge tuliokuwa na wewe tumefarijika sana kwamba leo umetutembelea kwenye mkoa wetu. Lakini pili, naomba niwaambie wana Magungumka na wana Singida Mashariki, Mheshimiwa Job Ndugai amekuwa msaada mkubwa wakati wa bajeti za kupitisha miradi yote ambayo mnaiona hapa. Miradi ya barabara ambayo mnaiona, miradi ya shule, miradi ya afya na kadhalika, yote inapita kwenye meza yake, ndio ameipa baraka. Tumpigie makofi mengi kama ni kumshukuru sana. Ndugu zangu, kama mlivyosikia, leo hatuna jambo jingine zaidi ya kuomba kura. Lakini kuomba kura tu bila sababu naye pia haitoshi. Mheshimiwa Spika, unipe nafasi kidogo niweze kusema maneno. Sisi wa Singida Mashariki, yule mgombea anatoka kwenye jimbo letu. Yule bwana amekuwa mbunge kwa miaka 9. Mimi nimekuja 2016 nikiwa mkuu wa wilaya. Nimekuta mbunge ameshakata vumbi, ameondoka, yupo. Kawakimbia wananchi wake. Miradi ambayo mnaiona yote imetokana kwa hisani ya Chama cha Mapinduzi. Miradi mnayoiona leo imetokana na utashi wa Dr. Magufuli. Kwa hiyo naomba niwahakikishie miradi yote ambayo imekuja, Mheshimiwa Spika, iliyokuja Singida Mashariki, yote ni kwa ajili ya nguvu ya Chama cha Mapinduzi, kwa nguvu ya Dr. John Pombe Magufuli. Niliwaeleza nilikuwa kwenye mikutano ya kampeni toka nimeanza, nimewaeleza miaka 5 inatakiwa tumchague tena afanye makubwa, na nikawaeleza kuto kuchagua CCM ni kupishana na gari la mshahara. Wana Magungumka, mnajua mshahara mjui? Mnaujua mshahara mjui? Ukipishana na mshahara tunalala na njaa. Nani anataka kulala na njaa hapa? Naomba wale wote wanaotaka wasilale na njaa wanyoshe mikono. Basi wote kwa pamoja twendeni tukamchague Dr. John Pombe Magufuli ili tuendelee kuleta maendeleo. Lakini zaidi, kwa sababu ya muda, naomba niongee maneno machache. Elibariki Kingu ni ndugu yangu, mimi na yeye tumefanya pamoja. Nimemkuta akiwa mkuu wa wilaya, nilikuwa mkuu wa wilaya, nimemkuta mbunge wenu hapa. Mimi nikiwa mkuu wa wilaya niliunganisha nguvu na Mheshimiwa Kingu. Yale ambayo ilikuwa ya muhimu tulikuwa tunamtuma alete bungeni. Naomba niwaambie wana Singida Magharibi, msibabaishwe. Wale wanaokuja wengine wanakuja kujitangaza. Wale wanaokuja hawajui ramani ya jimbo, hawajui matatizo ya jimbo lenu. Anayejua matatizo ya jimbo lenu ni Elibariki Kingu, kijana wenu. Nendeni mkamchague kwa miaka 5 mingine, ili pale ambapo hajamaliza afanye vizuri zaidi. Elibariki Kingu oye!
Asante.
Watakaomchagua Elibariki Kingu wanyoshe mikono, wanyoshe mikono.
Makofi kwenu tafadhali.
Ndugu yangu Kingu, hawa wananchi wana imani na wewe, usiwe na wasiwasi. Mimi nikiwa mkuu wa wilaya nilikuja hapa tukaanzisha kituo cha polisi, kweli si kweli? Ili mpate ulinzi, Dubai iwe salama. Na nasikia siku hizi mambo yamebadilika zaidi. Nipigieni makofi wana Dubai. Lakini la tatu ni waombe madiwani wetu.
Madiwani ni kiungo, wale ndio wanachukua na wazungu. Kuweka dhamana maana yake nini? Ni kwamba watapewa fedha advance kabla madini yetu hayajachimbwa. Maana yake nini? Wanauza mali zetu mapema. Wakimaliza madini watakuja kwenye ng'ombe zetu, watu wa Magungumka, nazo wataweka dhamana. Mko tayari ng'ombe zenu ziweke dhamana? Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, wamejiandaa kuuza nchi. Tusikubali, tukatae, kwa sababu haina faida kwa maslahi yetu. Dr. Magufuli ameshasimamia vizuri rasilimali zetu. Ndio maana leo tuna uwezo wa kujenga barabara, leo tuna uwezo wa kujenga vituo vya afya, leo tunaweza kununua ndege ambazo wenyewe wanazibeza. Niwaombe wana Magungumka, wakija hapa muwakatae na kuwakataa tarehe 28 msiwapige kura. CCM oye! CCM safi! Lakini la mwisho ambalo nataka nieleze mbele yako Mheshimiwa Spika ni swala la kugawa nchi yetu kwenye majimbo. Wameeleza na mmemsikia mgombea wao akizunguka nchi nzima akisema eti tutaigawa nchi kwenye majimbo. Naomba niwaambie ndugu zangu, hata huko Marekani ambapo wameamua kuwa na utawala wa majimbo yamefeli. Leo hii wanalia, wanajuta kwa nini wamepeleka nchi yao kwenye mgawanyo wa majimbo. Nasema kwa majimbo kwa maana gani? Yaani mfano jimbo la Singida Magharibi liwe na utawala wake peke yake. Rasilimali inayopatikana hapa muitumie yenyewe peke yenu, msiazime kutoka nje. Mtaweza? Mtaweza? Lakini mfano mdogo ndio huo kwamba wamesema wataigawa nchi yetu katika majimbo. Katika hilo niwaeleze kwamba sisi wilaya ya Ikungi, usiongelee jimbo, wilaya, kwa mwaka mzima tunakusanya bilioni 1 milioni 300. Sisi mapato yetu wenyewe ya ndani, Mheshimiwa Spika. Lakini tunatumia fedha kwa mwaka mzima bilioni 36. Maana yake nini? Bilioni karibia 34 tunaletewa kutoka serikali kuu, kutoka kwenye meza ya Mheshimiwa Spika wetu. Maana yake nini? Tukiwa majimbo wewe peke yetu hatutaweza kuendesha nchi yetu. Maana yake hata hii barabara yenu ambayo mnaiona hapa, madaraja, daraja lile peke yake linatumia bilioni 1. Wilaya Ikungi tumepata chuo cha VETA kimetumia bilioni 2. Wilaya Ikungi tumepata hospitali ya wilaya bilioni 1 milioni 500. Wilaya tumepata mahakama bilioni 1 milioni 500 kutoka kwenye hizi bilioni 36 ambazo nasema. Maana yake tukiwa kwenye jifungia kwenye majimbo hatutaweza kuendesha nchi. Hao ni matapeli, wanataka kutuletea maigizo, hawako tayari kuleta maendeleo. CCM oye! Walionielewa wanyoshe mikono. Magufuli oye! Maana yake nini? Magufuli ana nia njema kwa ajili ya Watanzania.